Hapa hamu wananchi katika gatuzi la Uasin Gishu wanasubiria kwa hamu na hamumu, nyuta na mate kujua ni nani rais wa tano wa taifa hili. Kumbuka kwamba ni zoezi ambalo linaendelea kwa sasa katika ukumbi wa Bomas, na kuna ile tu hali ya mshawasha ya kutafuta kujua nani atakuwa kiongozi. Na leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza tangia Wakenya waweze kujitosa debeni, tumeweza kutembelea baadhi ya makanisa na ujumbe ambao umekuwa ukiteka anga katika ibada katika makanisa ambayo tumeweza kuyatembelea ni Wakenya waweze kuishi kwa amani. Kumbuka kwamba gatuzi hili ni mojawapo ya magatuzi humo nchini ambapo macho yote yamekuwa yakiangazia zaidi. Kwa nini? Ni nyumbani kwa naibu wa rais na mmoja wa wale ambayo wanakimizia mate kiti cha urais William Samoei Arap Ruto. Na kukupa taswira kamili ya wanakazi hapa gatuzi la Uasin Gishu, nitasemezana nao niweze kupata usemi wao. Wanasema mbona niandikie mate na wino upo. Asante sana kujiunga nasi, tueleze unafanya kazi gani na hisia zako kuhusiana tuna zoezi la uchaguzi na ujumbe kwa Wakenya wanaposubiria kujua ni nani rais wa taifa hili. Songa hapa karibu tu.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Benson Otieno. Hapa kaunti yetu ya Uasin Gishu sisi tuna amani. Manake kazi niko chini, tukirudi kwa kazi yetu ya bodaboda iko chini, unapata unaweza hesabu watu town. Kwa saizi tunashukuru Mungu kutuletea Uasin Gishu, tuna amani, hakuna kelele yote. Tunashukuru Mungu kabisa. Alafu tukirudi kwa hiyo mambo na uchaguzi, tunaomba Mungu mtu yoyote mwenye ataingia kwenye hiyo kiketi, bora tuwaongoze kwa amani. Sisi ni amani tunaomba, hatutaki kelele huku na huku. Tuendelee na maisha yetu, watoto warudi shule salama, tukirudi kwa kazi yetu tufanye mzuri. Ni hayo tunashukuru.
Asante, pengine nipate ujumbe mwingine kutoka kwa karibu sana. Unaitwa nani na unafanya kazi gani hapa Uasin Gishu, na ujumbe kwa Wakenya wanaposubiri kujua rais wa taifa?
Okay, mi niko sawa, naitwa Bitok Sylvester. Hata mi nilikuwa aspirant, nikaangushwa na sasa niko hustler. Nahimiza tu Wakenya tungoje ngoje hii maneno, Chebukati atuwekee kwa meza tujue ni nini ndo amepika, tuonje, takuwa sawa. Na
Umesema kwamba wewe ulikuwa mmoja wa waniaji, pengine ujumbe kwa wale ambao walifeli, maanake wewe umesema kwamba ulifeli, ujumbe kwao na kuhusiana tuna wale ambao tayari watakuwa wanaongoza kwa Wakenya kwa miaka 5 ijayo.
Okay, ujumbe kwa wale wenye walishindwa kama mimi, hata mimi nawahimiza wakae kama mimi, wakubali matokeo, waunge mkono wenye wameshinda na tufanye kazi pamoja.
Aha.
Asante sana.
Asante, pengine nipate ujumbe mmoja yeyote tu. Karibu sana, utueleze unaitwa nani? Karibu sana. Ujumbe wako kwa viongozi ambao wamechaguliwa, wamepewa miaka 5 kuongoza. Najua kwamba wamepatia ahadi kwamba watatekeleza hiki na kile, pengine ujumbe wao kwao ili kuhakikisha kwamba gatuzi hili la Uasin Gishu na hata magatuzi mengine katika taifa hili inafikia upeo wa juu katika masuala ya maendeleo.
Asa sisi watu wa Uasin Gishu, mi kwa majina naitwa Jafeth Tanui, na sina tatizo na wale kiongozi ambaye atachaguliwa, awe ni Azimio ama iwe ni UDA, ni sawasawa pia, kwa sababu tumengojea pia, tunangojea sababu hali ni kwamba tunataka tuende kazi zetu, na hii inagharamia kwamba tukikaa muda mrefu inaleta kiwewe kwetu. Tunahitaji mambo iwe mara moja, tuhakikishe kwamba tumepata kiongozi na inji ianze kuingia moja kwa moja na mambo iwe rahisi.
Asante.
Yeah.
Ujumbe mwafaka kabisa. Harith, umesikia kutoka kwa wakazi kutoka gatuzi hili la Uasin Gishu, wao bado wana kiwewe, wako kwenye tumbo joto, wanasubiri zaidi kipenga kipulizwe na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ili tujue ni nani anaingia kwenye ikulu ya rais. Cha msingi wamesema kwamba Wakenya waweze kuishi kwa amani, yeyote ambaye atachaguliwa katika kinyang'anyiro hicho cha urais wawe ni kiongozi ambaye ataweza kusaidia taifa hili kuweza kupiga hatua kubwa katika masuala ya maendeleo, na vilevile ujumbe kwa wale tu ambao hawakuweza kupata viti mbalimbali, iwe ya ugavana, useneta, uwakilishi wa kina mama, ubunge, kiti cha uwakilishi wadi na kadhalika, waweze kuhakikisha kwamba wanaungana mkono pamoja na wale ambao tayari wameweza kupata viti hivyo ili kusukuma gurudumu la maendeleo. Kumbuka kwamba swala kuu ambalo Wakenya wanaliangazia zaidi ni kupanda kwa gharama ya maisha, kupanda kwa bei ya unga na vilevile masuala ambayo yanazungumziwa kuhusiana na ajira kwa vijana. Kwa hivyo tutakuwa hapa kujua hali ilivyo, taswira kamili kuchorea Kufahamu wakazi watasema nini kuhusiana na yule ambaye atachaguliwa kuwa kiongozi wa taifa hili. Na vilevile Waswahili wanasema kwamba siku hazigandi, kesho pia ni siku, na ni ujumbe mwafaka kwa wale ambao tayari wameweza kuvipoteza viti vyao kuanzia kwa ugavana hadi kwa wawakilishi wadi. Kwa hivyo tutakuwa hapa kama ulivyosikia kutoka kwao, hali iko shwari, wananchi wanaendelea na biashara yao kama kawaida, japo kuna wachache ambao hawajaweza kufungua biashara yao kwa sababu wanasubiri tu waweze kupata ile kipenga cha Chebukati wajue hali halisi katika taifa hili. Kumbuka kwamba wale ambao wameweza kuchaguliwa katika viti mbalimbali kuanzia kiti cha ugavana, useneta na wakilishi wa kina mama na maeneo bunge sita katika gatuzi hili la Uasin Gishu kuanzia Turbo, Soi, Kesses, Kapseret, Ainabkoi na Moiben, wote wanatoka katika chama cha UDA, kumaanisha kwamba naibu wa rais William Ruto ameweza kuvuna pakubwa katika eneo hili. Kumbuka kwamba hii ni ngome yake. Kwa hivyo hayo ndio hali ilivyo hapa kwako studioni, Harith pamoja na Kamche,